Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii tuko Tabora na kama ambavyo unashuhudia shamra shamra hizi ni mahafali ya pili ya chuo cha teknolojia ya reli Tanzania TILTEC hapa Tabora ambacho kinaendeshwa chini ya shirika la Reli Tanzania TRC, moja kati ya hadhira kubwa kwa shirika kwa upande wa rasilimali watu. Wataalamu wengi ambao unashuhudia wakifanya kazi katika shirika la Reli Tanzania TRC kwa upande wa wataalamu wanatoka hapa. Karibu sana mtazamaji.
Shirika Teknolojia ya Reli Tanzania, mkurugenzi boresha miundombinu ya reli, SGR twatumia kwa manufaa yetu, MGR twatumia kwa manufaa yetu, toka Dar es Salaam, Morogoro na Manyoni, mkoa kati pale Dodoma.
Hawa ndio JKT Msange bwana, ukiwaona ujue kazi ipo.
Shinyanga na Mwanza, Arusha na Mpanda, Dodoma, Tabora, mwisho wa reli Kigoma.
Kama Mayele tena,
Nasema mikono juu, twende mikono juu, nasema mikono juu, tenda mikono juu. Wale wa Dodoma tucheze kidogo, nasema kidogo, wecheza kidogo, wecheza kidogo, wecheza kidogo.
mbona Sako hayupo?
Nataka nione watu wa Arusha hapa. Wewe ruka juu kama sai, ruka juu.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena, na kama ambavyo nilikufahamisha awali, leo hii tuko katika mahafali ya pili ya chuo cha teknolojia ya reli Tanzania TILTEC, chuo ambacho kiko chini ya shirika la Reli Tanzania TRC na ni hazina kubwa kwa upande wa shirika kwa upande wa rasilimali watu. Wataalamu mbalimbali wanatengenezwa kutokea hapa. Na katika mahafali ya leo hii mgeni rasmi ni Dr. John Mboya akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Buriani. Na mtazamaji, pamoja na nasaha mbalimbali kwa wahitimu, katika hotuba yake Mheshimiwa mgeni rasmi alipata nafasi vile vile ya kuzungumzia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambao utekelezaji umefika hapa Tabora kwa maana ya kipande cha tatu na kipande cha nne cha ujenzi, kwa maana ya vipande vinavyounganisha Makutupora mkoani Singida mpaka hapa Tabora na kutokea hapa Tabora mpaka Isaka mkoani Shinyanga. Ametaja tayari Tabora imekwishaanza kuona matokeo ya mradi huu, lakini pia amegusia mchango wa shirika la Reli Tanzania TRC na miradi yake katika ile dhana ya uchumi shindani.
Sisi wanatabora tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ujenzi huu wa reli ya kisasa kwa sababu unachochea uwepo wa fursa mbalimbali za kiuchumi hapo mkoani kwetu. Kutokana na kuwa mkoa wa Tabora umekuwa ni muunganiko wa njia za reli, tunasema ni hub kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, Mpanda, Kigoma mpaka nchi za jirani kama vile Rwanda na Burundi. Katika ujenzi wa SGR hapa kwetu unajumuisha kipande cha tatu Makutopora hadi Singida, Makutopora Singida mpaka Tabora, kipande cha nne ambacho ni Tabora mpaka Isaka mkoani Shinyanga, na kipande cha sita kinachoanzia Tabora mpaka Kigoma ambao mchakato wa ujenzi unaendelea. Na baadhi ya mafanikio ya mradi wa ujenzi huu wa SGR ni pamoja na nyumba nyingi zimekodishwa na mkandarasi Yapi Mackenzie na mshauri mwelekezi Korail, na lakini pia raia wameajiriwa katika mradi huu wa SGR kufanya shughuli mbalimbali, shughuli za kiofisi na pia vibarua. Wananchi wa mkoa wa Tabora wananufaika kwa kufanya biashara mbalimbali katika kuwapatia mahitaji ya wafanyakazi wa mradi huu wa SGR. Fursa hizi zote zimesaidia wananchi kuongeza kipato chao na kujenga uchumi wa mkoa. Na hususani jumla ya wafanyakazi 7,000 wanatarajiwa kuajiriwa na kampuni ya Yapi Mackenzie katika mradi huu ambao hadi sasa kampuni hiyo imeshatoa ajira 1329. Aidha, makampuni mengine yanayojishughulisha na mradi huu yameshatoa ajira 1539 na hivyo kufanya jumla ya ajira kufikia 2868. Naomba tuwapongeze.
Mtazamaji, katika mahafali ya leo hii hapa mkoani Tabora, jumla ya wahitimu 141 wanatunukiwa shahada na astashahada mbalimbali katika taaluma tofauti tofauti katika uendeshaji wa njia ya reli. Na kutoka shirika la Reli Tanzania TRC yuko hapa mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ni Amina Lumuli, yuko hapa kumwakilisha ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Na katika hotuba yake akizungumza mbele ya hadhira hii na mgeni rasmi, alipata kugusia namna ambavyo wahitimu hawa wamekuwa ni hazina kubwa kwa shirika na nafasi yao kwa maana ya upande wa ajira na yale ambayo wanapaswa kuyafahamu kutokea hapa na wajibu wao katika maeneo mbalimbali.
Kama nilivyosema, tutahitaji wafanyakazi wengi wa kutosha, lakini ni waase wahitimu. Soko la ajira limefurika. Kuna Watanzania wenzetu wengi pia wamehitimu, wanahitaji kupata fursa hii ya ajira ambayo pia nanyi mnaiomba. Hivyo usiende ukafunika madaftari yako uliyosoma ukiamini kwamba moja kwa moja utachukuliwa shirika la reli. Ajira zipo, lakini tunaingia kwa ushindani kama ilivyokuwa Watanzania wengine. Niwatie moyo, nafasi zipo, lakini tutajitahidi kuchukua yule ambaye tunaona basi atalifikisha shirika kule linapotakiwa. Kiutaratibu, kama shirika la umma, nafasi hizi zinatolewa Sekretarieti ya Ajira kupitia Katibu Mkuu Utumishi. Nitawaomba mkajiandikishe Ajira Poto, kaweke vyeti vyako pale, ili ikitokea nafasi basi omba. Na bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukitangaza nafasi, 90% wanaochukuliwa wanatoka chuo cha reli kutokana na mafunzo ambayo wameyapata hapo, na asilimia ndogo sana inatoka katika vyuo vingine.
Waombea baraka njema kwa Mungu, muendako muwe mfano bora wa taifa, mjenge taifa, mwendeleze maendeleo, mjenge taifa, mwendeleze maendeleo.
Na mtazamaji, unafahamu ya kwamba mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR umekuwa na faida mbalimbali, tukitaja wakati wa ujenzi, lakini pia tunatarajia kuwa na faida nyingi mara baada ya kuanza uendeshaji wake, lakini pia kuhakikisha ya kwamba miundombinu mbalimbali ya shirika ambayo iko kando na mradi inaboreshwa. Na tukiwa hapa, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala wa shirika la Reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC amezungumza jinsi ambavyo shirika limekuwa na mipango ya kuboresha chuo hiki kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ikiwemo ni pamoja na uboreshaji mkubwa ama upanuzi mkubwa wa chuo cha teknolojia ya reli Tanzania TILTEC.
Katika kampasi hii ya Tabora, kipande cha tatu cha kutoka Makutupora hadi Tabora, tumeweka ukarabati wa chuo hiki cha Tabora ambacho pia kitafanyika hivi karibuni, kwa sababu loti hii tayari imekwisha anza na injinia nadhani tumemuona ametambulishwa, Injinia Tweve. Lakini vile vile katika kuboresha hilo, katika lot 4 tutafanya upanuzi wa chuo cha reli. Pale tutajenga majengo mapya. Tuna eneo la ekari 183 sawa na kilomita za mraba 740,579, na tunategemea kutokana na design tuliyofanya majengo hayo yatakuwa ya kisasa yenye maabara za kisasa, karakana za kisasa, majengo ya mihadhara na mikutano, viwanja vya michezo, simuleta kwa ajili ya mafunzo ya madereva na pamoja na kujumuisha mahitaji mengine yanayohitajika katika chuo cha kisasa.
Mtazamaji, hapana shaka kila ambaye anafikia hatua kama hii kwa maana ya kuhitimu anakuwa na matarajio tofauti tofauti kulingana na malengo ambayo amekuwa akijiwekea. Na Tunapotoka katika maisha kama haya, kwa maana ya kumaliza maisha ya shule kuelekea mtaani, kuna mambo tofauti tofauti ambayo kuna uwezekano mkubwa wa kukutana nayo, yapo mazuri na mabaya. Mkuu wa chuo cha teknolojia ya reli Tanzania TIRTEC, ndugu Mwajanga, alipata nafasi ya kuzungumza na hadhira hii pamoja na wahitimu na kuwapa wito. Lakini pia utamsikia mwenyekiti wa bodi ya washauri ya chuo cha teknolojia ya reli Tanzania TIRTEC, naye alipopata nafasi ya kuzungumza na wahitimu.
Kwa upande wa wahitimu ambao mtatunukiwa vyeti vya kumaliza masomo yenu, elimu mliyoipata ikiwemo ikawa nyenzo bora ya kuwawezesha kufanya kazi kwa tija, uzalendo kwa taifa letu, maadili mema katika jamii huko mnakokwenda. Elimu mliyoipata ikawe chachu ya kuwafanya kuwa watu mtakaokubalika katika jamii yoyote mtakayojumuika nayo. Vinginevyo rasilimali ya muda mlioitumia na fedha mlizotumia hapa chuoni hazitakuwa na maana yoyote. Nawatakia kila laheri na mafanikio katika maisha yenu yanayofuata, na nendeni mkawe mabalozi wazuri wa chuo chetu kwa kwenda kutekeleza vizuri majukumu yenu mbalimbali ya kujenga taifa kupitia fani mlizosoma.
Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati wahitimu wote wako 141 walioweza kumaliza masomo yao katika fani mbalimbali za teknolojia ya reli Tanzania, ambao leo hii watatunukiwa vyeti vyao, yaani wahitimu wa astashahada ya awali ambao ni 67, astashahada 17 na astashahada wako 57. Wote hongereni sana. Nawatakia kila la heri katika ujenzi wa taifa letu. Aidha, nawashukuru sana wananchi na wadau wote wa reli kwa kuendelea kutumia huduma na ushauri unaotolewa na chuo hiki katika nyanja ya reli. Asanteni sana.
Mwanzo hapakosi kuwa na mwisho.
Yes, mgeni rasmi amevunja ukimya.
Elimu yenu mmemaliza salama,
Najua anavyowapenda baba yetu, anawapenda kweli kweli.
twamwomba Mungu awaongoze mwendako,
Kofia zinajaa zote hizo.
mafunzo yenu mmemaliza salama.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, inapofika siku kama hii ya leo, kwa hatua hii kubwa, shamra shamra ni nyingi kweli kweli, na kila mmoja amekuwa akisherehekea kwa namna yake, na kama ambavyo tunashuhudia sehemu ya wahitimu hapa wakifurahi na ndugu jamaa na marafiki, kipiga picha na kupongezana kwa hatua kama hii. Ama kwa hakika ndiyo sehemu ya kundi ambalo kwa kiasi kikubwa sana ama kwa namna ya kipekee kabisa imetusababisha sisi wote hapa kufika eneo hili kwa siku hii ya leo. Jumla yao nilikwambia wako 141 na tumezungumza na kati yao. Hawa ni sehemu ya wanafunzi waliohitimu kwa mwaka huu wa 2022 na hawa ni sehemu ya wale ambao wametajwa kama wanafunzi bora kutoka taaluma tofauti tofauti.
Kwanza mimi namshukuru Mungu. Unajua, yani jambo hili mchakato wake ni mkubwa sana. Kutunukiwa vile haimaanishi wewe una akili sana ama una uwezo mkubwa zaidi. Ni inatokea tu kwamba jitihada ulizoweka, maombi uliyoweka yanatufanya kutokea. Sana sana yani haihusishi mtu, ni Mungu. Lakini pili nimshukuru sana mama yangu mzazi. Kaupiga mwingi. Mama yangu mimi niseme asante mama, kwanza kwa fursa ulionipa ya kusoma. Inawezekana nisingesoma, labda nisingekuwa mimi nilivyokuwa. Kwa kipekee sana ninamshukuru mama yangu. Yaani ni jambo tu la kushukuru sana.
Na linapokuja jambo kama hili, hatuwezi kuacha kwanza kabla ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwingi wa rehema aliyetuweza kuwezesha mpaka siku ya leo. Lakini kwa sababu kwenye risala kama ilivyosikika kwamba tumeahidi na tulishukuru kwanza kwamba unapokuja sehemu kama hii unakuja hauna maarifa, ila ukifika hapa kuna maarifa unapata. Kwa hiyo sisi rai yetu au tunachoahidi ni kwamba sasa tunaenda kuyafanyia kwa vitendo.
Kwanza inanipa furaha, hamasa pia ya kuwashinikiza wadogo zangu wengine wasichana, maana watu wengi wanaogopa kwamba kozi sijui ya uhandisi, miundombinu ya reli ni kozi kwa ajili ya wanaume, kwamba ni kozi ngumu, sijui utashinda unafanya kazi juani na nini, lakini ni kazi nzuri.
Pamoja na kwamba umesema ni vitu ambavyo kwa watu wengine vinaonekana kama ni vigumu, kipi hasa kilifanya haya yote yakawa rahisi kwako na hata kuwa bora?
Nadhani ni jitihada binafsi Na pia kwa ajili ya walimu, walimu wetu wanajitahidi sana kutufundisha vizuri. Pia jitihada binafsi kumuuliza mwalimu maswali kama hujaelewa, kujituma, kutafuta sources mbalimbali ili uweze kufanikiwa.
Kwanza ni siku ya furaha kwa sababu kama hivi tunapata nafasi ya kujumuika ndugu, jamaa, marafiki, wahitimu wote pamoja na management nzima ya TRC. Kwa hiyo ni nafasi ambayo ni adimu, ni siku ya furaha na siku ya kumbukumbu kwetu. Sisi kama wahitimu ambao ni wahitimu wapya, tumetoka chuo moja kwa moja tena kwenye ajira ya TRC, tunaahidi kwamba tutakitumikia chuo chetu, amini shirika letu kwa weledi mkubwa. Maarifa yetu yote ambayo tumetumia kwa kozi mbalimbali au kwa ujuzi mbalimbali, wale station masters, wale wa CXR ujuzi wa mabehewa, wale wataalamu wa njia, kwa pamoja wote tutacombine mbinu na weledi wetu kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikisha mafanikio ya shirika na mafanikio ya taifa kwa ujumla.
Kitu ambacho kwa sikifahamu zaidi kwamba yani reli ilikuwa imejificha sana, ilikuwa haijulikani, ila niliweza kuifuatilia nikahamasishwa pia, nami pia nilikuwa napenda ndio kuja kusoma hapa. Leo Mwenyezi Mungu alijalia nikapata nafasi na nikaja kusoma, na hivi leo nimeweza kuhitimu nikiwa mwanafunzi bora katika kozi yangu ya CXR. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na wazazi wangu na wanafunzi wenzangu na walimu wangu wote.
Tutakuwa tumesimama hivyo hivyo.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ndivyo ambavyo tunatamatisha mahafali ya pili ya chuo cha teknolojia ya reli hapa Tabora, chuo cha teknolojia ya reli Tanzania kinachosimamiwa na shirika la reli Tanzania TRC, na ambapo leo hii jumla ya wahitimu 141 waliopata kutunukiwa hapa, na mgeni rasmi akiwa ni katibu tawala mkoa wa Tabora Dr. John Mboya akimwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Tabora, chuo cha teknolojia ya reli Tanzania. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.